Waziri Mkuu, taarifa ifuatayo ni ya mradi wa maji Misisi Zanzibar. Mradi huu ni sehemu ndogo sana ya mradi mkubwa ambayo serikali yetu sikivu imegharamia shilingi bilioni 10.6. Mradi huo unaitwa chujio la kutibu maji ambao uko Nyabehu. Mradi huo umekamilika kwa 100% ambao sasa kimsingi ndio matokeo ya usambazaji huu, na hii ndio miradi midogo midogo ya usambazaji. Mradi wa maji Nyabehu unao uwezo wa kutoa lita za ujazo 10,000 mpaka 15 kwa siku, na hivyo kuwafikia wananchi wa Bunda ambao kwa sasa wanahudumiwa kwa coverage ya 80%. Wakazi hawa ni 182,970 kwa sensa ya makazi ya mwaka 2022, na sasa tunawahudumia kwa asilimia hizo wakazi hawa 152,708. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu tumetekeleza kwa force account, yaani kwa kutumia wataalamu wa ndani kama maagizo ya Mheshimiwa wetu Jumaa Aweso, Waziri wa Maji Mbunge, anavyoelekeza ili kusevu zaidi na kuiondolea mzigo serikali kwa kuwafikia wananchi wengi kwa savings zinazofanyika katika miradi hii ya force account. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 733,240,527. Mradi huu umesimamiwa na wataalamu wa ndani wakisimamiwa na mkurugenzi mtendaji ambaye ni mimi. Mradi huu umefanya savings ya material ya milioni 42,500,000, ambayo kimsingi, Mheshimiwa mgeni rasmi na Waziri Mkuu, tumetumia pesa hiyo kukarabati tenki lililoko kushoto kwetu, lilikuwa chakavu sana tenki hili la mwaka 72. Lakini pia tumetumia saving hiyo kukarabati kituo chetu cha kusukuma maji Mgaja, kiko kulia wakati mnapanda kuelekea kwenye mradi. Saving nyingine tumetumia kukarabati ofisi ambayo sasa ina muonekano mzuri na ina mazingira mazuri kwa watumishi. Lakini material nyingine ilibaki tumeanzia mradi wa Manyamanyama Mgaja ambao ni sehemu ya miradi mikubwa inayoendelea mjini Bunda. Mradi wa Manyamanyama Mgaja una bilioni 1,100,000 ambao kwa 95% mpaka sasa. Tunao mradi mwingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uko Galili Kunzugu, uko 68%, nao unagharimu milioni 759.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka ya nyuma eneo hili la Bunda viongozi wakuu wanapokuja katika maeneo haya walikuwa wakipokelewa na ndoo za maji. Miradi katika mkoa wa Mara na maeneo ya Bunda ilikuwa ni kichaka cha watu kula fedha za serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kupewa dhamana hii ya Wizara ya Maji, mimi katika maeneo haya hasa Bunda hapa mjini niliumiza kichwa, nimlete mtu gani ambaye anaweza kutusaidia watu wapate maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukipata mtendaji mzuri kazi inakuwa rahisi. Nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya Bunda kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Piga makofi mengi sana sana kwa mheshimiwa mkurugenzi. Huyu mkurugenzi si injinia, lakini kazi ambayo ameifanya hapa chini ya usimamizi wa bodi imara, tuwapigie makofi mengi sana sana. Bunda mambo ni bambam. Tulikuwa na mradi wa Nyabehu ulikuwa kila swala kukamilika ni changamoto, tulivyomleta hapa mwamba huyu hapa. Piga makofi mengi sana. Wanawake wanaweza, tena wanaweza sana. Mpigie makofi mengi sana sana. Mradi umekamilika, tunamsubiri Mheshimiwa Rais aje kuuzindua. Kiufupi ambacho ninachotaka kusema, mahitaji ya maji kwa mji wa Bunda ni lita milioni 9. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wetu una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 15. Nini maana yake? Tuna maji mengi kuliko watu pamoja na mifugo yao. Kwa hiyo kikubwa, ndugu yangu pamoja na boti yako, nendeni mkasambaze maji katika kila kona ya Bunda. Sisi Wizara ya Maji tuko tayari kuwasapoti kuhakikisha maeneo yote wanapata huduma ya maji safi na salama.
Nimeizindua, wananchi waanze kupata maji. Injinia, fungulia maji masaa 24, watu wachote muda wanaotaka, na kama maji yanatosha, ruhusu watu wavute kila mmoja nyumbani kwake.
Aoge ndani usiku, mchana na jioni kama anavyotaka yeye. Taratibu wa kwako utaendelea, lakini muhimu kwetu ni kuleta maji. Utaratibu wa kupeleka maji vijijini, maelekezo maalum ya rais wetu toka akiwa makamu wa rais alipoanzisha kampeni ya kumtoa ndoo mama kichwani, na tumefanya hiyo kazi kutoka yeye akiwa makamu wa rais. Leo rais amesisitiza tena kuona maji yanakwenda mpaka vijijini. Nataka niwahakikishie wazee wangu, mama zangu na vijana wote, Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili ametoa mabilioni ya kutosha na amempa dhamana Mheshimiwa Aweso, na mnamuona pia akihangaika huko na huko. Nimefurahi sana kumkuta injinia. Nilikuwa namuuliza injinia, nilimuona wapi? Alikuwa Dodoma huyu. Fanya kazi nzuri sana pale makao makuu. Sasa kazi aliyofanya ya kushiriki kutoa maji Mzakwe kuleta jiji, Mheshimiwa Waziri ameona anafaa kumleta hapa na amefanya kazi nzuri. Hongera sana. Hongera sana. Wakina mama mnaweza. Piga makofi wakina mama. Mradi huu wa maji utakuja kuongezewa maji mengine jana kutoka Ziwa Victoria, mradi ambao tayari Mheshimiwa Aweso ameanza kushughulikia. Mimi nimekuja hapa mwaka 2018 nakuja kukagua mradi wa maji ambao ulishakufa kwa miaka mingi. Siku nilipokuja ndio watu wakaanza kukimbizana hapa, wakaenda kupakapaka rangi kwenye vyanzo huko, wakapeleka na ngoma kulikaribisha. Mimi sikwenda, nikaamua kwenda kukagua eneo la injini iliyopokea maji uelekeo wa barabara kwenda Kiserya, kukagua Kisorya, kukagua ile yadi ambayo ingetakiwa kuwa imeshapokea maji na kuyasukuma mjini muda mrefu. Tukakamata mkandarasi, tukanyang'anya kazi, tukampeleka mahakamani. Naamini mradi ule ndio uliotaja za maji ushakamilika. Leo Bunda, swala la maji mnasemaje? Mnasemaje kuhusu maji? Mnasemaje kuhusu maji? Tunajua kutosha kwa maji mpaka yaingie nyumbani kwako. Sasa kuna shida gani kama maji yashafunguliwa leo yataanza kutandikwa miundombinu iende huko mliko, ili kila mmoja kwanza apate maji kwa karibu, na maji yakiwa mengi zaidi yanaingia ndani. Miradi yote hii inakuja hapa mjini, pamoja na ule mradi mkubwa unakuja hapa mjini. Naamini malalamiko yenu yote yatakuwa yameisha.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.